Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi, niko hapa na Dr. Muchunguzi ambaye ni CEO wa Freda, na kwa siku hii ya leo tumekuja kuzungumza naye mambo kadhaa. Kwa asilimia kubwa, kuna siku niliwahi kumsikia akizungumzia hasa kuhusiana na uzoefu wake wa udereva barabarani zaidi kama ya miaka 40 hivi. Ikanivutia kidogo, nikatamani kuja kuzungumza naye baada ya kuona kuna ajali nyingi sana ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa sababu ya elimu yake kubwa, uzoefu wake wa barabarani na mambo mengine ambayo anauelewa nayo makubwa kuhusu watu na mambo yanayowazunguka binadamu, tukaona hatuwezi kukosa kitu chochote cha kuja kuzungumza naye. Sasa leo nimefika hapa ofisini kwake na tuzungumze kuhusiana na ajali barabarani. Nikusalimu kwanza. Habari?
Nzuri, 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 nzuri sana. Karibu Nyorobi. Karibu sana, karibu sana.
Sasa.
Ndio.
Kumekuwa na tishio kubwa sana na nyingi ya ajali, tishio kubwa za ajali na nyingi zimepelekea kupoteza watu hapa nchini kwetu Tanzania.
Kweli kabisa.
Na kwa asilimia kubwa tukiangalia uzoefu ulionao wewe, pengine unaweza ukawa unauelewa mpana wa kujua kwa nini ajali hizi zinatokea na zinasababisha mauaji ya watu wengi. Na serikali yetu kama unavyofahamu inapambana sana kuhakikisha ajali hizi hazitokei tena, lakini cha ajabu unakuta ajali zinaendelea kutokea.
Ni kweli. Ni kweli. Hilo nalo lisema ni sahihi. Ni sahihi kwamba kuna unakuta serikali inafanya kazi nzuri sana. Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi wanafanya kazi nzuri sana, lakini bado ajali kama unavyosema zinatokea. Na kama ulivyosema, labda umekwisha nitambulisha, naitwa Dennis. Na umeongea vizuri kwamba uliwahi kusikia nikiongea kwamba na uzoefu barabarani wa zaidi ya miaka 40 nikiendesha vyombo vya moto barabarani. Miaka 40, 40, zaidi ya 40. Nimeanza kupata bahati ya kuendesha vyombo vya moto nikiwa kijana mdogo, nitaeleza baadaye. Na kwa hiyo ni kweli umenifuata kwa ajili ya kuongelea ajali za barabarani. Ni jambo jema tukazungumza ili kujua kwamba tunafanya nini kuhusu ajali za barabarani. Sasa sijui ulitaka tuwe na mtiririko upi au ulitaka tufanye nini? Nitabaki kukusikiliza wewe.
Okay, sawa.
Ndio.
Kwa kuanzia Dokta, labda tuanze na nini uzoefu wako hasa binafsi wa kuendesha vyombo vya moto barabarani. Uzoefu wako ni upi na kipi ambacho wewe unahisi ulichonacho hicho kinaweza kikatoa mwanga pia kwa wengine?
Okay. Ni kwamba nashukuru sana mwandishi wa habari. Binafsi mimi kama Dennis, kama nilivyosema na miaka 40. Katika miaka hii ya 40 ya kuendesha vyombo vya moto barabarani, nimepata bahati moja ya kuendesha vyombo vya moto nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo nimekuweko, mnaita ruti, watoto wa mjini. Nimekuwa nikiendesha gari kwenye ruti karibu zote za nchi hii. Labda nichukulie Central Route iweje, iwe kule Dar es Salaam. Dar es Salaam nimewahi na nimeendesha gari mimi kutoka Dar es Salaam kwa mfano kwenda Lindi, kwenda Mtwara. Ni ruti hiyo moja. Hii ya kupita Ikwiriri, kupita Nangurukuru. Lakini nimeendesha gari kwenda, mnasema Arusha, Moshi, Arusha. Nimewahi kwenda hiyo. Hiyo ruti ni ruti mojawapo ya kwenda Moshi, Arusha. Lakini kuna ruti za kwenda Marangu, kwenda Rombo, kwenda Tarakea, Rongai mpaka Kamwanga. Nimeendesha gari kwenda Mbeya, kwenda Kyela, Matema Beach. Nimeendesha gari mpaka Sumbawanga mara nyingi, Sumbawanga kwenda Mpanda, kupitia Mbeya, kupitia Njombe. Nimeendesha gari kwenda Songea mara nyingi. Kote nako kuendesha ni zaidi ya mara 10, mara 20 kuendesha magari kwenda na kurudi. Nimeendesha magari kwenda Tanga, kwenda Kahama, kwenda Bukoba, kwenda Kigoma. Zamani kabla lami hazijapigwa za kwenda Kagera, ambako mimi natoka Kyerwa mpakani mwa Uganda na Rwanda. Tulikuwa inatulazimu kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, kwenda Arusha, kwenda Namanga, kwenda Nairobi, kwenda Kericho, kwenda Kisumu, kwenda mpaka mpakani mwa Uganda na Kenya. Alafu tunaingia Uganda, tunakuja kutokea Mtukula, tunakwenda Bukoba, tunakuja Karagwe, tunakwenda Kyerwa. Kwa hiyo zamani ilikuwa kwenda Kyerwa tunapitia nchi tatu. Na watu wengi wa mkoa wa Kagera wamepita hiyo ruti ya Nairobi Uganda. Wameipita sana wakati ilikuwa huwezi kwenda kwa lami Kwenda mpaka Bukoba. Nimeendesha sana gari ile route ya kwenda kule. Lakini kwa hiyo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeendesha almost everywhere including Zanzibar na Pemba. Nimekuwa nikipataja mara nyingi tu. Kwa hiyo nimekuwa nikikodi gari Zanzibar na kwenda Mkokotoni na ni eneo dogo, lakini nakwenda kwa marafiki zangu wako Mahonda kule, kwenda Bwejuu, kwenda Kiwango, kwenda Kizimkazi, maeneo mengi tu nimeendesha magari kule sana. Lakini nimeendesha magari ukiacha ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, kama nilivyosema Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, nimeendesha magari Swaziland, nimeendesha magari Botswana, nimeendesha magari South Africa. Kwa hiyo nina uzoefu mwingi wa kuweko barabarani nikiendesha binafsi mimi kwa zaidi ya miaka 40. Nilipata bahati ya baada ya kumaliza form 6 nilifanya kazi kwenye shirika la wakimbizi linaitwa Tanganyika Christian Refugee Service, TCRS. Wana makao yao Dar es Salaam Mikocheni. Waliniajiri kama afisa ushirika. Pale pale baada ya form 6 nishakata leseni ya kuendesha pikipiki. Kijana mdogo kabla ya kwenda hata university. Nimemaliza tu JKT. Kwa hiyo nikawa barabarani kwa muda mrefu tu. Baadaye huko huko tukawa mnaita kuibaiba. Tunaibaiba madereva ile anakuachia lori. Kwa hiyo mimi nimeanza kwenye matipa yale maisuzu yale. Yale ya tani 7 yale na malong base yale na matipa yale. Ndio nilianza kuendeshea yale nikiwa kijana mdogo kabla sijaenda hata university. Naendesha. Natoka hapo naendesha gari mpaka leo. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 40 niko barabarani. Ni uzoefu mkubwa sana na nimeona mengi sana hapo barabarani yanayohusiana na barabara.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Binafsi, wewe binafsi umeshawahi kupata ajali za barabarani kwa gari unayoendesha au hata aidha kwa kampuni ambayo wewe unaisimamia, kuna ajali yoyote ambayo imeshawahi kupatikana?
Ndio. Aha, mimi niliwahi kupata ajali ya pikipiki nikiwa kijana mdogo tu, nafanya kazi makazi ya wakimbizi ya Mishamo. Siku moja, wakati huo nilikuwa kijana, na wakati nikiwa kijana ni baada ya kumaliza form 6, mimi napendaga kusema ukweli tu. Si, nilikuwa ni mtu wa kutoka kikao hiki naenda kikao hiki usiku hiyo. Umeshavielewa vikao hivyo. Ukimaliza hiki unashika hiki. Kwa hiyo usiku una vikao kama 4 5 vya kuburudika. Sasa nimeenda kwenye vikao vyangu kwenye kijiji kimoja, kumbe nilipotoka nyuma, yani after I crossed kwenda kule asubuhi, ilikuwa sehemu ya kazi yangu kama afisa ushirika. Kumbe pale nilipopita nikapata hakuna daraja, wameamua kutengeneza karavati au daraja kubwa na makatapila yale. Mimi nimepita pakiwa safe, nikaenda huko nikafanya kazi yangu saa 9 ile nikalipua, nikaanza vikao vya vijana, si ndio? Sasa kwenye saa 2 usiku nageuza kurudi kwangu. Kwa hiyo nimechochea pikipiki pale, nimepaacha pakiwa clean, kumbe palishakuwa daraja. Ah, my friend, that was almost my death. Nachokumbuka asubuhi kesho yake ndio nilikuta nimejaa tinki cha Benzocom, nimepakwa dawa mwili mzima. Wale watengeneza daraja wananiambia, bwana shukuru Mungu, hapa ilikuwa ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulikuwa tumekunywa uji kwenye vifuvu vya nazi. Ile ilikuwa ni moja ya accident mbaya nilizozipata, kwa sababu niliharibika mwili mzima, na ikaniletea kitu kimoja nitakieleza baadaye, mazoea. Unapita mahali unapaacha pako safe, ukirudi unafikiri pako safe, kumbe maji yameshakata ile barabara haipo. Wewe unakuja tu na twanga zako tu, barabara ishakwenda na maji, mvua zimenyesha. Sasa yale mazoea na yenyewe yana shida, ndio yaliyo ni cost pale. La kwanza hilo. Kama dereva wa kuendesha gari kupata ajali mbaya, namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu inshallah aniepushe na ajali. Sijawahi kupata ajali wala kesi yoyote ya ajali polisi wala ya aina yoyote ile katika kuendesha kwangu kwa miaka 40. Sijawahi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa a careful driver. Lakini magari yangu inayohusiana nayo, nitaje labda magari mawili. Iko gari iliniacha uwanja wa ndege wa Bukoba asubuhi. Land Cruiser Mkonga. Nikamwambia driver ya shirika sasa ninalohusiana nalo kikazi. Nikamwambia driver, nakuomba usizidi Singida. Ulale Singida. Yule driver alipofika Runzewe wakanunua mikungu ya ndizi. Wakasema inaharibika, ndizi zitaharibika. Tulala angalau Morogoro ili kesho yake wakaziuze da. Unisikiliza vizuri. Alipofika Singida yule driver akaniambia, mimi nimeshafika Dar es Salaam, mimi nilikuja kwa ndege. Akaniambia mzee, niko Singida lakini naomba nilale Manyoni. Nikamwambia lakini kuna shida hapa, walikuwa wakati ule kuna kuteka magari. Kuna utekaji wa magari pale miaka ile. Sasa hivi serikali ishakilia hiyo biashara, haipo tena Tanzania. Akasema nimeongea na watu wa mabasi, wamesema basi moja litakaa mbele, mimi nitakaa nyuma, si ndio? Nitalala Manyoni. Nikamwambia Manyoni naruhusu. Ilikuwa saa 3 usiku. Niko Dar es Salaam nyumbani. Saa 4 ya usiku napigiwa simu. Habari ya usiku bwana fulani ndio.
Hapa ni OCD Manyoni. Gari yako imepata ajali na imeua mtu mmoja. Wapi? Akasema nje kidogo ya Manyoni kama unaelekea Dodoma. Kilichotokea ni nini? Yule kijana akaamua kutokulala Manyoni, akaamua alale wapi? Dodoma. Amekwisha choka, ni usiku, au sio? Kumbe pale wakati anakwenda Kagera, palikuwa pale wajaanza kutengeneza barabara. Alipaacha pako salama, yale ya kwangu yale ya pikipiki. Anarudi pale sio barabara tena, kuna mchepuko. Sasa kuicontrol ile umesha nani ili asipige yale mapipa walio nani mawe aliyoweka njiani yale, aingie, ikamshinda. Alikuwa kwa kijana nyuma yake, alikuwa injinia wa magari, amemchukua Morogoro aende kupaona Kagera kwa mara ya kwanza. Yule kuja kumsaidia akaruka dirishani, gari kamlalia akafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alifariki yule kijana. Gari ya kwangu hiyo. Kwa hiyo asubuhi nikaondoka nikaenda Manyoni, tukaona majeruhi, tukamzika yule kijana Morogoro. Hiyo moja. Ya pili, gari ya kwangu sasa mwenyewe, Land Cruiser. Ile gari imetoka huko huko Kagera. Nikawambia msizidi Singida. Unajua kwa nini nawaambia Singida au Manyoni? Unakuwa umeshachoka. Yaani ile driving kutoka Bukoba uje kama sio mzoefu, uje mpaka Singida mpaka nini, why don't you sleep on the way? Unawahi kitu gani? Sio gari ya abiria. Wale wakasema wanataka walale Morogoro, which was good. Sasa bwana, wamekuja na ile Land Cruiser, wanatoka Dodoma kwenda Morogoro. Kumbe kuna gari imepakia ng'ombe, nyuma hakuna mtu. Yule watu wote wa ng'ombe na dereva wako mbele. Kumbe ule mlango wa nyuma ng'ombe walishaupiga wote, umetoka. Ng'ombe wanadondoka moja moja. Kwa hiyo dereva yule alikuwa akiendesha gari yangu, Hamadi, ng'ombe wamedondoka nafikiri wawili tup kwa mkupuo barabarani. Unafanyaje? Kwa hiyo akawapiga wale ng'ombe, akaserereka, akakutana na double cabin ya serikali ya Wizara ya Kilimo. Akaingiana nayo. Wakaanza kuserereka. Alirotate, alizunguka mara 6 yule driver na gari ile. Ilikuwa write off almost. Baadaye ilitengenezeka na nini, watu wakaungaunga, lakini we sold it as a write off. Hiyo gari hiyo walipona, na kilichowaponyesha ndio tunakieleza kila siku kwa madereva. Walifunga mikanda. Walifunga mikanda ili waokoa. Basi kaenda wakanipigia simu OCS Chamwino, nikaenda asubuhi nikaiona gari, ukiona huwezi kuamini alitoka mtu. Lakini afika Dodoma hospitali nikawakuta wazima pale, majeruhi. Basi ndio magari yangu mawili nakumbuka yalikuwa yamepata ajali ya namna ile. Kwa hiyo ndio kitu ninachokumbuka kwamba nina ajali ambazo nimekuwa nikihusika, lakini binafsi kama driver sijawahi kupata ajali.
Kumekuwa na ajali nyingi ambazo zinatokea, hususan ni zile ambazo pengine watu wanakwenda kwenye misiba au wanakwenda kwenye sherehe au kwenye kusanyiko au gathering yoyote inayohusisha watu wengi kama mpira na nini. Kwa nini mara nyingi huwa zinatokea za mfumo huu? Na hasa ukifuatilia ikifika mwezi wa 12 tena kwa mfano, watu wanakwenda wengi, tuna huu msemo umekuwa ukisemwa, watu wanarudi Moshi, wanarudi Arusha, wanaenda kutambika wanasema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumekuwa na ajali nyingi mwezi wa 12, mwezi wa kwanza. Sababu kubwa hasa huwa ni nini?
Nitajibu baadaye labda kama utakuja kuniuliza kwamba ninaona challenge kubwa ni nini ya madereva na udereva na kwamba tufanye nini. Umeniuliza swali zuri na linaulizwa mtaani. Kwa nini watu wanaenda kwenye sherehe, kwenye harusi, kwenye nini, ndio mambo yanapotokea, si ndio? Ni kwamba ninachofahamu mimi, unapofanya jambo jema shetani lazima aingilie. Lazima. Unapokwenda kumzika mwenzako, kumsindikiza katika nyumba yake ya milele, ni jambo jema sana. Shetani hatapenda ufanye hivyo. Hatapenda jambo hilo jema. Unapotaka kuoa wewe kijana au mdada anapotaka kuolewa, harusi ni jambo jema, ni jambo la baraka, ni jambo la heri. Shetani hatakubali. Kwa hiyo mambo mema ni hayo. Mnapokwenda kucheza mpira ni burudani nzuri sana, au sio? Kwenda kuburudika, mnakwenda kucheza mpira, mnakwenda kwenye muziki kwa mfano. Ni jambo la burudani, jambo zuri, watu mnaamua kuburudika, kufurahi ni kadhalika. Shetani mambo yale makubwa na mazuri lazima ayatie tabu. Na kwa hiyo cha kufanya ni nini pale? Cha kufanya ni kuhakikisha kwa kuwa tumekwisha jua kwamba shetani anawinda harusi, misafara ya harusi. Shetani anawinda wanaokwenda kwenye kuzika. Shetani anawinda wanaokwenda kwenye mpira. Shetani anawinda wanaokwenda kwenye mziki. Basi tuwe waangalifu. Yaani uangalifu uwe mkubwa kuliko wakati mwingine wowote. Na ndiyo inavyokuwa mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka watu wanakwenda kuwaona ndugu zao hawajaonana mwaka mzima. Watu wanakwenda kupumzika, jambo jema.
Kwenda kumuona ndugu yako, kumuona baba yako, kumuona babu yako, kumuona mama yako, kumuona bibi yako, ndugu zako, au sio? Shetani hataki hayo, hataki watu wajuliane hali, hataki watu wafanye yaliyokuwa mema. Kwa hiyo atahakikisha mwisho wa mwaka anaweka utaratibu, watu waogope, waone mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka ni mbaya, ni ajali, ni kila kitu. Basi cha kufanya ni nini? Ni kuwa careful, ni kuwa waangalifu tu kwamba mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka shetani anatutafuta. Kwa nini? Hataki tuunganike na familia zetu, hataki tukasalimie ndugu zetu, au sio? Na kwa hiyo mnakuwa more careful, mnakuwa waangalifu zaidi. Kwa hiyo ni mambo ya shetani, ni nguvu ya shetani asiyetaka kuona watu wanafanya mambo mazuri. Watu wasimsindikize marehemu akaenda kumzika. Unakuta eti wamesambaratika wote, wamefariki. Watu wasiende kumsindikiza anaenda kuoa, kuolewa, au sio? Mambo mema yote hayo. Mziki, jambo zuri sana, ninapenda sana mziki. Mpira, napenda sana mimi mpira kuliko kitu chochote. Sasa yote hayo inabidi kuwa careful, kwa sababu shetani ni mambo mazuri anayawinda ili ayafanye watu waone, mimi kwenye mpira siendi bwana, mimi harusi sitashiriki bwana. Anataka iwe hivyo, watu wasiogope kushiriki harusi, wasiogope kushiriki mpira, wasiogope kushiriki mziki, wasiogope kwenda mwisho wa mwaka kuwasalimia ndugu zao, waende, ila wajue kwamba wanatakiwa kuwa waangalifu sana barabarani, kwa sababu shetani ataendelea kuwatafuta ili aweze kuwatia tabu, wapate ajali na basi waone kwamba mimi sitakwenda tena Moshi, sitakwenda tena Mwanza, siendi tena Iringa, siendi tena Mbeya, basi. Na shetani atakuwa amefurahi, ametenda kazi yake.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Kuna sababu ambazo zimeshakuwa kama ni za kawaida hivi.
Ndiyo.
Siku zote ajali ikitokea utaambiwa mwendo kasi, utaambiwa ame overtake gari pasipo kuchukua tahadhari.
Ndiyo.
Sababu zimekuwa ni hizo. Zingine unasikia pengine alikuwa amelewa, alikuwa na usingizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani hizo ndio zimekuwa sababu ambazo ndio za kila siku. Tiba yake ni nini?
Sababu nitaeleza haraka haraka. Sababu hizo ulizozitaja zote ni sababu na ndio zinazosikika kila siku, lakini zote zina solution. Na tunataka kusema ni nini, mwandishi wa habari? Sasa hivi nashukuru jeshi la polisi, nashukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Waziri Masauni na wenzake na jeshi la polisi wana come up na utaratibu fulani utakaoweza kukamata mtu bila yeye mwenyewe kuwaona. I don't know how to put it. They are coming up with a technology. Iko teknolojia ambayo wakipractice na ikafanya kazi itapunguza sana haya mambo. Sasa hivi wewe unaendesha gari, unaongea na simu ya mkononi, umefunga. Iko teknolojia inakuja ya polisi na madereva waelewe na Watanzania, itawakamata tu na ushahidi utakuweko tu, utakuonyesha tu hapa. Hutamwona traffic wala nini, utakamatwa na teknolojia. Ndiyo kwamba ulikuwa unaongea na simu, ulikuwa unakunywa pombe wakati ukiendesha gari. Teknolojia itakukamata, inakuja. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba, na nitakwenda haraka sana, umeeleza mambo ambayo ndio tunakutana nayo kila siku. Hayo unayoyaeleza yote yana jawabu, yana jawabu la kuweza kupunguza ajali za nini, za barabarani. Kuna ajali za magari makubwa, kuna ajali za magari madogo. Nikueleze kuhusu ya mwisho wa mwaka baadhi. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mwandishi wa habari, ni hivi. Umenunua gari yako kule Dar es Salaam, si ndio? Gari yako nzuri, Raum, IST, mnazitaje? Vitz, Kluger, V8, Pajero, sijui kuna magari mengi sana sasa hivi, si ndio? Range Rover na kadhalika. Mungu amekubariki na watu wengi wanasubiri Mungu awabariki wanunue gari. Na mimi nawaombea watu wote wenye kutaka kununua gari, Mungu awabariki watimize ndoto zao hizo, kabla hawajaingia kaburini wanunue magari hata 100 waendeshe. Ndio ndoto za watu. Ndoto hizo Mungu azitimize. Kwa sababu ndio hivyo, tunakuja duniani, tunaishi, baadaye tunaondoka. Unakuwa ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa katika kuwepo kwako duniani ungetaka kanyama kazuri ukale, si ndio? Maisha mazuri yale, kajuisi kazuri ukale, kagari kazuri ukaendeshe. Na kila mtu anaota hiyo. Kila mtu anaota awe na kiwanja, si ndio? Ajenga hata rumu mbili tatu, uongo? Kila mtu anataka awe na gari. Hayo ndio tunawaombea pia. Tunaambia Mungu wape. Mungu wape. Umesema ombeni mtapewa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Tafuteni mtapata, si ndio? Bisheni mtafunguliwa. Mungu wape wapate magari. Sasa umepata gari yako Dar es Salaam, umekata leseni, umeendesha miezi 3 au 6, Christmas imefika, inabidi uipeleke nyumbani, si ndio?
Wewe umetumia neno ikatambikiwe, mimi sijui, lakini ndio uhalisia huo. Sasa unataka kwenda nyumbani, si ndio? Ile gari inatakiwa iende wapi? Nyumbani. Huko mnaita Marangu, Marangu, si ndio? Marangu huko Sembeti, Samanga, Lekula, Kotela, Mwika, Mamba, Mosoroe, Kiara, huko kwingine kunaitwa nini? Uru, Kishumundu, Kibosho, Hai, Sia, huko, si ndio? Rombo hivyo inaenda Mamsela, Mengwe, Keni, Shimbi, Kiboro kule, mpaka Mashati, mpaka Useni, mpaka Tarakea, mpaka Rongai, which is fine. Wengine wanaenda Iringa huko, si ndio? Ifunda, Nyororo, Makambako, wanakwenda mpaka Kyela, wanakwenda Mbeya, wanakwenda Sumbawanga, Mpanda, wanakwenda Katavi, Kahama huku Kakonko, Kyerwa. Mtu anapeleka gari yake Kyerwa. Huko Kyerwa ndio nakotoka mimi. Kaisho huko. Utasikia Nkwenda, Kaisho, Bugene, Murushaka amenunua gari yake, wakafanya nini? Wakaiona. Which is very good. Na nazidi kuwaombea wapate magari. Lakini nachotaka kusema mwandishi wa habari ni hivi. Ule udereva wako wa kutoka Goba kwenda Cape Town Fish Market, kwenda Kalambezi, ukaenda Ramada, ukaenda Hayati, ukaenda Jangwani Sea Breeze, ukaenda White Sands, ukaenda Siscape, ukaenda maeneo yote yanayataja ni hoteli za bichi za baharini, au sio? Siwezi kuzitaja zote, Landmark na kadhalika. Kote kuzuri, Jirafi, au sio? Ramada kwingine, Serena, ziko hoteli nyingi. Udereva wako wa kutoka Goba, kutoka Tabata, kutoka Temeke, au sio? Kutoka Mbezi Beach, ukaenda huko kwa miezi mitatu sita. Udereva ule unakuqualify ni dereva, ila hautoshi kwenda Marangu. Haujatosha kwenda Marangu. Udereva ule haujatosha kwenda Rombo kwa miezi mitatu au sita ulioendesha haujatosha. Sasa kwa kuwa hujatosha, huzuii wewe kwenda Rombo au Marangu na gari yako wakaiona, au kwenda Kigoma na gari yako. Unatakiwa ufanye yafuatayo. Moja, hakikisha unaendesha mchana. Tunakuja kwenye solution hapa. Usiendeshe gari usiku, kwa sababu hii barabara ya kutoka Ubungo kwenda Chalinze huijui ukiwa dereva. Ina balaa tupu, ni vurugu tupu, si ndio? Ni vurugu mechi tupu. Ukishaingia Chalinze pale kwenda wapi? Msata pale, uende Kihangaiko, uende Mizani, si ndio? Mizani alafu Kihangaiko, uende daraja la Wami, uje Mandera, uje wapi mnaita kule Kimange, uje Mbwewe, uje Mkata, mnaita Mkata sijui ile ruti ile. Kwenkwale unakuja Kitumbi, unakuja Komkonga, kwa Chalima, kwa Dikwazu, unakuja Kabuku, unakuja Kwedizinga, unakuja Michungwani, ndio unakwenda mpaka Segera. Hiyo ruti hiyo, wewe uliyetoka Goba ukaenda Temeke ukaenda Tandika kwa miezi mitatu ulionunua gari yako, my friend, that route is different. Kuna magari makubwa ambayo wewe ukutani nayo, mabasi makubwa kule, kuna marori, kuna mafuso, au sio? Kuna fujo nyingi kule. Kwa hiyo ili uendane nazo, kwa sababu umeshakuwa dereva na gari lazima ikatambikiwe Moshi au Arusha Mbulu kule au Babati, basi nenda mchana. Umenielewa vizuri? You drive during the day. Kwa sababu problem kubwa ambayo tumekuwa tukiona ya ajali ni usiku. Si ndio? Ziko za mchana, lakini nyingi mbaya, fatal, na ambazo zinakuwa ni very prone. Cheki tu. Ni usiku. Mimi kwa experience yangu nakwambia 40 years, hata traffic watakubaliana na mimi. Usiku ni mbaya, lakini pili, mchana hata ukipata tatizo ni rahisi kupata msaada kuliko usiku, au sio? Mchana utapata msaada, usiku mchana tairi imepasuka au zimepasuka zote mbili kwa wakati mmoja. La kwanza hilo. Kwa hiyo uzoefu wa mjini kama haujakamilika sana usi nani. Sasa la pili, solution, tafuta kijana, au sio? Wako vijana hawana kazi mjini hapa, madereva wazuri tu. Tafute kijana ameendesha na uzoefu, walikuwa wanapeleka magari ya IT na kadhalika. Kijana huyo hakikisha anaendesha, na akiendesha asinywe. Akiendesha asinywe, akupeleke akurudishe. Sasa ukitaka kupata pesa, sasa lazima utumie pesa. Akupeleke akurudishe, la kwanza hilo. Lakini la pili ni usingizi. Mako umenipa sababu zako hizo. Wewe una safari saa 11 alfajiri, saa 7 usiku bado unachati na simu. My friend, natumia my friend, anaitumia nani yule? Rais wa Kenya anaitwa nani? So, Ruto William Samoei Ruto anapenda my friend, my friend. My friend, saa 8 usiku unachati na simu eti saa 11 unawasha gari kwenda Moshi. Utasinzia kabla ya Chalinze. Na tumeona, naeleza yale ambayo mimi nimeyakuta barabarani, usingizi ni mbaya kwa dereva. Kwa hiyo watu wakijua wanaondoka alfajiri wanaendesha magari, waache kusinzia. Wasinzie, waache kucheza na nini? Na simu za mkononi usiku, au kuwa kwenye vile vikao vyetu vile vya viti vifupi, vitu virefu, whatever you call them.
Aachane navyo saa 1, saa 2 alale, asubuhi awashe gari aende. Wengi usingizi, unakuta ameacha njia, ameacha nini, ni usingizi. La tatu umelitaja wewe mwenyewe mwandishi wa habari, overtake. Overtake ndio mbaya kuliko yote. Hata ukiuliza traffic watakwambia. Kujaribu kumpita mtu bila kuona mbele kumekaaje, hakuna straightforward. Alafu unakuta it's very interesting. Barabarani pale wametucholea nani mistari kwamba hapo unaruhusiwa kupita mtu hapa, lakini unakuta mtu ana overtake kwenye mistari miwili ile. Ana overtake. Haraka hiyo inakupeleka wapi? Ghafla inakuja gari nyingine huku huku korongo wamekwenda. Kwa hiyo watu wawe careful na kitu kinachoitwa overtake. Dereva yeyote jaribu kuachana na overtake. Na unapo overtake hakikisha kwamba umeona mbele pamekaa namna gani. Lakini la nne, kwa magari ya safari ndefu, dereva mmoja safari ndefu. Waliniambia abiria walikuwa wanakwenda Bukoba, wamepanda gari inayokwenda Kampala. Walipoanza kulalamika baada ya Chato kwa mbele kwenda Kiamiorwa, dereva amehama mara mbili au mara tatu. Walipoanza kulalamika ndipo kondakta hawakujua hata kama alikuwa na leseni alipompokea yule dereva. Kwa hiyo gari ilikuwa inatoka Dar es Salaam inakwenda Kampala na dereva mmoja. Can you imagine? You are talking of 1500 600 kilometers na dereva mmoja. Kweli? Tajiri anaona kuweka wawili shida. Dereva gani huyo? Ni roboti au ni dereva wa kawaida? Unaendesha gari Dar es Salaam na kwenda Kampala, Uganda. Hiyo niliyokuwa nakwambia mimi, nilikuwa nakwendaga Bukoba na gari. Nilikuwa nikitoka hapa narara, nikitoka Dar es Salaam narara Arusha. Nakunywa gahawa pale. Arusha nakwenda kulala Busia. Mpakani mwa nani Uganda na Kenya. Nikitoka Busia nikibahatika dereva mzuri napiga naenda kulala Bukoba siku tatu. Hakuna kuhangaika, unahangaika nini? Mpaka utachoka tu. Sasa hiyo nayo nimegundua inakuwa ni shida. Lakini hilo ulioliongea wewe la kuongea na simu wakati unaendesha linaleta shida mjini na linaleta shida mpaka kwenye highway. Tunakuta watu wanaendesha kati ya Chalinze na Morogoro. Unakuta mtu yuko kwenye simu tu mpaka mnampigia honi. Anaendesha, no, unaendesha gari unaongea na simu ili iweje? Nashukuru hiyo inayokuja ya polisi. Ameongea. Nimeona afisa mmoja wa polisi nafikiri wa cheo cha juu anasema inakuja ile itaondoa hilo tatizo. Lakini lingine ili tumalize ni hilo la usiku na mchana, nimekwisha liongea. My friend, usiku ni mgumu kwa kuendesha gari kuliko mchana. Usiku ni mzuri, una raha yake, na upepo mzuri na nini na nini, lakini madereva wengi wa Tanzania, na kueleza mwandishi wa habari, wewe kapeleleze, wanakwenda usiku kwa kwepa traffic na kukwepa zile tochi za 50. Ukimuuliza sema usiku 50 haipo, ili akafe tu. Na mimi nawaambia nendeni mkafe. Serious, I don't like any Tanzanian to die. Samia asinielewe vibaya. Lakini kama wewe unaendesha gari usiku eti ukakwepe tochi ya 50 na traffic hawapo, kafe tu. Kwa nini ujipeleke kufa? Endesha gari usiku kwa maana ya kwamba kuna dharura ya kwenda usiku, umechelewa kufika unakokwenda, au sio? Na kwamba lakini tunaendesha kwa ajili ya kukwepa tochi ya 50 ambayo imewekwa ikusaidie wewe uhai wako na maisha yako na maisha ya wale wengine. Kama ndio lengo lako, basi wasinielewe vibaya. Kinaweza mtu akwambia nenda kafe tu. Kwa sababu wewe, I mean, mtu anakuambia mimi nimesafiri usiku sana nakwepa 50 na unajua traffic usiku hawapo. So that you die. You want to die, my friend? Hatutaki mtu afe, afi mtu hapa. Au sio bwana? Kwa hiyo mchana narudia ni mzuri sana wa kuendesha magari na watu wajitahidi kuendesha mchana. Mwisho kuna kitu kinaitwa jeuri. Jeuri unaijua? Jeuri ni ile unasema eti mimi niko kwenye site yangu. My friend, wanakuua. Natumia neno ya hiyo William Samoei Ruto, my friend. Dereva ukisema niko yani especially kwenye jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine, hata ukianza kusema huyu niko kwenye site yangu, anakuua. Uko barabarani watu wamevurugwa, watu wamekwisha changanyikiwa, si ndio? Kwa hiyo unapoendesha ukaona mtu amekufuata kwenye site yako amekosea, hebu mpishe. Fanya haraka upishane naye, atakuua. Sasa kuna watu wengine ni wajeuri. Anasema mimi namuona anakuja tu, ananigonga, anataka kuniua, niko kwenye site yako. Hakuna site yako, watu wamevurugwa kule barabarani. Wamevurugwa, mtu anahama huko amevurugwa, watu wamechanganyikiwa, anawaza mambo mengine kichwani. Kwa hiyo unapaswa akili yako yote, si ndio, iwe barabarani, uconcentrate barabarani, au sio? Lakini uache pia nini? Jeuri. Umenielewa vizuri? Kule Uganda bwana mmoja alikuwa anaendesha pickup, imebeba ndizi. Nyuma kuna watu wanne. Jamaa akahama kulia kule na lori lake la tipa lile, akawa anakuja hivi, kumbe kalewa.
Wale wa nyuma wakamwambia dereva, unamuona yule anatuua? Akasema tuko kwenye site yetu. Anatoka Entebbe anakwenda Kampala. Hajawagonga. Jamaa walivyoona inakaribia ile tipa pale, wale wa nyuma kule wakaruka. Dereva aligongwa, alikufa pale pale. Entebbe Kampala. He died. Eti yuko kwenye site yake. Alichopata kwa bahati nzuri walimwekea msalaba pale kwenye kaburi lake, wakaandika hili ni kaburi la Mganda aliyekufa akitetea haki zake. Alikuwa kwenye site yake. So what? Umekufa. Yule bwana alitakiwa ampishe yule bwana baada ya kumuona kuja yule mlole akae pembeni apite na pombe zake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa jeuri, inakuwa kidogo sio nzuri sana. Mawili ya mwisho ambayo mimi ninayaona kama yako mengi. Watu wengi hawafanyi service ya magari kabla ya kwenda safari ndefu. Na ukiwauliza wengi hawafanyi. Na cheki oili, anacheki maji. Ndio tunavyofanya, tukubali hapa tunamdanganya nani? Mungu anatuona, waandishi wa habari na Watanzania. Na cheki oili, na cheki maji, alafu tairi unapiga piga hivi na mguu pim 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 pim. Unaona ziko sawa. Hiyo gari amemaliza service. Inaenda Moshi. Kutoka Dar es Salaam inaenda Kahama. Kweli? Kweli. Gari inakwenda Kahama, inakwenda Nzega, inakwenda Bukoba. Kwa kucheki oili na maji na kugonga gonga tairi kwa mguu pim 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 pim. Upepo umo. Karibu twendeni. You need to do a service. Na sio kubwa. Check brake linings, zile brake mnaita, si ndio? Ni muhimu sana, hasa brake, au sio? Check brake, check haya matairi ends na vitu vingine viko vidogo vidogo vile, ni vijana tu. Unawapa tu 30,000 au sio? 20,000, elfu. Kinacholeta sasa ubaili, nyinyi mnakuwa wabaili, waandishi wa habari kina Salima, unakuwa mbaili kumpa kijana 50,000 wa gereji 40, anakuchekia brake, anamwambia mzee, hizi brake lining hazifiki kokote hata Singida. Toa hizi, weka tu 80,000, elfu ngapi genuine, gari yako iende. Hutaki. Unaona kijana huyu atakula hiyo hela. Hela yenyewe unakwenda kuimalizia kwenye vikao vya viti virefu huko unako kwenda. Naombe Mungu ufike. Kwa hiyo gari nyingi hazifanyi nini? Hawafanyi service. Hawataki kufanya service. Akicheki oil ni vizuri kucheki oil kila asubuhi na kucheki maji kila asubuhi. Very important. Lakini nimekutana na gari nyingi njiani hazina wiper. Yaani gari hizi zinafanya kazi kule mijini kule. Unamkuta Singida kule mvua inanyesha inabidi apaki. Wiper hazifanyi kazi, hajawahi kuzidadi. Hajawahi kujua kama wiper hazifanyi kazi. Yaani zilishakufa. Gari nyingine taa brake light zile zilisha, hasa magari ya mjini. Yamekufa vitu vingi, watu wanaenda tu mjini. Si unajua? Mjini si mchana mchana na kila kitu na nini, alafu usiku unaongozwa na taa za jamaa. Unakuta jamaa mmoja aliniambia taa moja ilikufa, amejua baada ya miezi miwili. Yuko anaendesha tu. Sasa ipeleke kwenye ruti ya kwenda Kahama au kwenda Kigoma, uone kitakachokukuta. Unakufa, you die. Wanakuua jamaa. Tunakuzika. Kwa hiyo watu wafanye hilo. Lakini la mwisho ambalo nimeliona mimi barabarani. Sijui nilisema au nifanyeje, lakini niliseme. Tunataka kuokoa maisha ya watu. Kuna atakayechukia? Hapana. Watu wanakunywa wanaendesha. Narudia, highway mjini si hapana. Watu wanakunywa wanaendesha. Kijana alikuja pale Korogwe. Korogwe kule kuna mahali kuna restaurant imeshikana na nini ile? Sheli, mnaita sheli. Sehemu kila kitu naita sheli sijui. Sheli. Kituo cha mafuta zinaitwa sheli, lakini sheli ilikuwa ni kampuni ya mafuta, lakini sasa zote zinaitwa sheli. Yule kijana ameingia na gari tayari ametaka kutugonga kule kwenye restaurant tunakokunywa, tunakokula nini chakula. Mchana kweupe. Kuligeuza gari hivi akataka kuipiga sheli. Mimi nikaenda kumuuliza, bwana vipi? Anabia pale hapo mbele hapo. Anakwenda Arusha. Saa 5 asubuhi. Amelewa tayari. Anakwenda Arusha. Nikamwambia wewe unaenda kufa. Kabisa pale Korogwe. Nikamwambia ndugu yangu unaenda kufa. Achana na hizi pombe. Nunua maji mengi kunywa, ukifika utakunywa my friend. Mzee nimekusikiliza nini? Alafu nikamwambia wale abiria mnamruhusu anakunywa huyu? Kumbe na wao kila mtu ana chupa. Na nimeona nilizungumza hili. Najua linaweza likaniletea tabu kwenye Instagram tu, watu unaingilia uhuru wa kunywa, wewe unaingilia nini? Wewe kama hutaki bia shauri yako, wewe mchunguzi usiache na bia zetu. No, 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 no. Swala la kunywa na kuendesha gari haliko. It's not accepted anywhere in the world. Dunia nzima hakuna anayekubali hiyo. Hakuna anayekubali kunywa na kuendesha. Hakuna nchi hiyo nionyeshe inayosema kunywa uendeshe. Hakuna. Utakufa. Zitakuwa. Fika, ukishafika tulia pale, we kunywa mpaka wiki nzima tu. Anza asubuhi ulale huko, ikibidi hata ndani usilale kwenye nyumba. Lakini barabarani tairi hizi nne hizi Sijui 6. Aisee unakufa my friend. Kwa hiyo watu wasinywe pombe wakaendesha nini? Magari. Unaelewa? Ni problem kubwa tunakuwa nayo. Lakini pia watu kama ulivyouliza mwanzo, wasibanane familia nzima ndani ya gari moja kwenye safari ndefu. Sina sababu ya kwa nini inatokea. Lakini mnapatikana baba, mama, watoto, shangazi, mke, mama mkwe, baba mkwe ndani ya noa moja. Mnaenda safari Kahama, mnaenda safari Sumbawanga, mnaenda safari Tarime, mnaenda safari Kyerwa. Hapana. Experience imetuonyesha kwamba it doesn't work that way. Hebu gawana nini tu. Wengine nenda gari hii, wengine pandeni gari, wengine pandeni. Wasishonane hivi. Kija kutokea ajali, unakuta ukoo mzima, familia nzima inapotea. Nani ata manage watoto, nani ata manage nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Watu waliache hilo. Na linawezekana tu, ila watu wabishi. Kama kuna watu wabishi my friend, ni mimi Mtanzania namba moja na wewe na Watanzania wenzetu. Wewe unataka kutuambia nini? Unajua gharama ya gari mbili wewe? Kuzipeleka Musoma wewe mchunguzi, wewe unataka kutuambia nini? Wanashonana kwenye Noah. Ikitokea ajali unasikia oh, watu 9 wote hawapo. Uongo mwandishi wa habari? Lakini wabishi wewe subiri comment Instagram au Facebook. Huyo mchunguzi anajua bei ya gari mbili tatu kuzipeleka Tarime huyo. Haya, kama sijui bei ya kuenda kwenye gari mbili tatu Tarime, nendeni mkafe tu. Kama anakuwa jeuri nakuwa jeuri basi. Akikasirika Samia akasema rais unataka kuua watu wangu. Hapana. Sio kweli mheshimiwa rais, ninachotaka kuambia watu, nataka niwe mkali. Wasishonane watu 10 familia moja ndani ya Noah wanakwenda Karagwe. Hakuna. Kwa nini msigawane manini? Wengine wakaenda na mabasi, wengine wakaenda nini? Kwa nini mjazane kwenye Noah moja? Ikitokea tatizo, haya ni matairi haya mwandishi wa habari. These are just tiles, anything can happen my friend. Mvua inaweza ikanyesha nyingi ghafla, au sio? Alafu mnashonana watu 11, familia nzima. Hapana. Watu waachane na hilo. Najua watapinga tu. Wewe subiri tu uone comment. Wewe hujui, wewe mchunguzi wewe, achana na hiyo. Tutashonana tu. Nendeni mkafe, mkifa basi. Mheshimiwa Rais anielewe vizuri, sitaki watu wake wafe wala sitaki. Mwisho ni njaa na kiu. Namaliza. Unajua njaa na kiu ni nini? Dereva anapewa hela ya kula njiani, hali hanywi, ana save. Si unajua kusave? Wewe mwandishi wa habari mna save hata nyinyi. Ni wewe kwa na nyinyi waandishi wa habari mahali fulani tu. Pewa 100,000 unakula 20,000. Kula miogo miwili tena unarudi nayo kwa ajili ya mke wako na watoto. Hizi hela kwanza sijui kama zinarudi kwa mke na watoto. Hizi za madereva hizi. Sijui, Mungu anisamee. Hela za madereva wanazo save wa Tanzania zinarudi kwa mke na watoto. Itabidi sije tuwaulize mke na watoto siku moja. Hizi hela zinarudika kweli? Anakwenda anakunywa ka juice kamoja na kale ka energy, na ndizi moja ya kuchoma. Amepewa 50,000, amepewa 70,000, ile mnaita nini sijui? DSA, naita allowance anayo. Ukimwambia mbona uli, anaambia zake na save ile nikirudi Mwanza, mke na watoto. Wa kwako kweli au sijui kama za mke na watoto kama zinarudi huko. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba madereva wahakikishe hawaendeshi magari wakiwa na njaa. Wale washibe. Just eat. Maisha ni kula, ni kula. Sijui kama unanielewa mwandishi wa habari. Kula shiba bwana. Piga samaki yako, piga msosi wako na nini, dereva shiba, tumbo liko vizuri. Maisha ni hayo hayo, au sio? Sasa kaweka viera na sevu, anakunywa ka juice kamoja huko anaendesha gari kwenda Kyela. Anatoka hapa kwenda Kyela na nani Pepsi moja. Na vitumbua viwili. Kweli Kyela? Mbeya? Hapana, that is not. Kwa hiyo niwaombe madereva kwamba hii na save na save. Hakuna kusave. Ndio kuna kusave, lazima urudi na kitu, au sio? Kwa mke na watoto, kama kweli wanarudi kwa mke na watoto na kitu. Mimi sijui. It's not my work. Kama wanarudi, Mungu awabariki. Kama wanarudisha hiyo pesa kwa mke na watoto, hiyo madereva wa Tanzania, hela wanayokuwa inarudi kwa mke na watoto. If it's the same, mimi nashukuru na nini. Lakini watu waendeshe magari bila kuwa na njaa na kwa hiyo wawe wanakula, wanashiba. Watu waheshimu sheria za usalama barabarani. Ukitii sheria nyingi sana za usalama barabarani, tutapunguza sana ajali nyingi. Tukitii sheria nyingi za usalama barabarani, tutapunguza ajali nyingi za barabara, kwa sababu sheria zile za usalama barabarani ziko clear, au sio? Zina nini na kila kitu. Tukitii sheria zile za usalama barabarani kama zilivyo, na jeshi la polisi, narudia, linafanya kazi nzuri sana. Askari wetu wa traffic wanafanya kazi nzuri, naishukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani inafanya kazi nzuri, lakini viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiongea sana habari ya ajali, akiwasihi sana madereva. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, wamekuwa hivyo, na wabunge wetu.
Wamekuwa wakipiga kelele kuhusu hizi ajali. Waheshimiwa wabunge, na washukuru sana wabunge la Jamhuri, wamekuwa wakieleza namna gani tunaweza kuepukana na ajali za barabarani. Viongozi wa dini wamekuwa wakiliongelea sana hili sana sana, wakituombea na kadhalika. Lakini nimefika kwa viongozi wa dini niongee jambo moja la mwisho na namaliza, kwamba hebu tuwe tunaomba kabla ya kusafiri, ya kuanza safari. Hebu tuwe wa kweli. Madereva nyinyi mliojaa Instagram na Facebook na WhatsApp na Twitter, kweli mimi mtanidanganya kwa sababu ni Dennis, lakini akija Kristo ambaye huwezi kumdanganya akakwambia wewe ulisali lini mara ya mwisho ulipopanda gari kuendesha? Watu wanasali, wanamuomba Mungu kwamba jama, sasa tuombe, tunaondoka sasa kwenda Kahama, tunaondoka kwenda Rombo, naomba wote tukae kimya tuombe kwa dakika 3 ili Mungu aibariki safari yetu tufike Marangu salama. Kina Mangi hawa, Lema Mushi, Tema Ngowi, Shayo wanaomba. Na hawa kina Rutaki Amirwa, Rwechungura, Mchunguzi, Rutabuka, hawa wanaokwenda sijui huko wapi Kanazi na Kyaka na Muleba, wanaomba kweli? In a real sense, do they sit in the car and pray? Na kusema sasa tunaanza safari ya kwenda huko Muleba kaskazini na Kyaka, Mungu tunakuomba utubariki safari yetu iende. Wanaomba. Kama wanaomba, mimi nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ninachojua watu hawaombi. Hatuombi. Nisiseme hawaombi. Hatuombi kwa sababu mwenye dhambi namba moja na mkosaji waga ni mimi. Na ndio maana sala yangu mimi kila siku naanzaga, Mungu mimi Dennis mkosaji na mwenye dhambi namba moja, naomba unisamehe. Ndio naanzaga na mimi. Na mimi kuna siku siombi. Ehe. Kwa hiyo najikumbusha mwenyewe hapa. Na kuna siku mimi mwenyewe napanda gari kwenda Morogoro. Nikishaona gari basi hapa. Weka AC, weka mziki hapa mara moja na nini, funga mkanda wangu, na mkanda very important, nimeukumbuka. Watu wafunge mikanda. Seat belt inaokoa sana. Watu wasidharau mikanda hii, hapana. Na wengi wanaokaa siti za nyuma ile mikanda ipo, hawaifungi. Sijui kama unanielewa. Watu fundishaneni, mikanda ile iko nyuma kwenye gari. Watu wengi hawafungi mikanda, wale wanaokaa nyuma wa nyuma wanafunga mikanda. Tu kweli mwandishi wa habari wanafunga. Maana ndio mambo ya kufundishana haya kweli, ya kukumbushana haya. Fungeni mikanda ungeona ile gari yangu iliyopata ajali ile Land Cruiser. Yule mkuu wa OCS wa Chamwino alikwenda kumuita mke wake ameokoka. Akamuonyesha picha ya ile gari. Mke wake alikataa. Alikwenda kuwaita mke wake kanisa lote lile pale. Walikataa kwamba ile gari hajatoka mtu mle ndani. Muulize OCS wa Chamwino pale. OCS mke wake ameokoka. Kanisa lile walipoona gari walienda hospitali ya Dodoma kushuhudia kweli kuna mtu katoka. Make gari ilikuwa kama ndazi ile gari ya kwangu. Lakini mikanda ile seat belt iliwaokoa. Kwa hiyo mikanda ile ina umuhimu wa pekee katika gari. Mwandishi wa habari, ni muhimu sana watu wakafunga mikanda. Lakini nisiondoke pale nilipokuwa nikisema kwamba tuwe tunaomba kabla ya kuanza safari. Mungu ukimuomba anakuongoza vizuri. Mungu ukimuomba anamaliza ajali. Mungu ukimuomba anapunguza ajali. Mungu anasikia. Amesema niombeni katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 kwamba niombeni, na mkimuomba Mungu anapunguza ajali. Kwa hiyo watu pia hata mjini, sio safari zile ndefu, kabla unapoamka asubuhi unaanza kwenda kazini, basi kwenye gari soma, hata kama ni Muislamu soma Kul Huwallahu moja, soma Tabatiada moja, soma Alam Nashrah moja. Kama ni Mkristo soma Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria umejaa neema, tunakimbilia ulinzi wako. Mungu atakupeleka Temeke salama, Kurasini, Bunju, Boko, Mbweni, Tabata, Posta, na utarudi nyumbani ukiwa salama. Kwa hiyo tuwe tunasali. Mimi nimeongea kwa muda mrefu kidogo, lakini nimeona niyazungumze hayo na tutazungumza siku nyingine, lakini nimeona ni share uzoefu wangu na hayo kwa Watanzania na watazamaji wako na wasikilizaji wako.
Mimi ni kushukuru sana Dr. Muchunguzi hasa kwa hiki ambacho umekizungumza kwa leo. Swali langu la uzushi.
La uzushi.
La kizushi tu.
Ndio.
Toka nimezaliwa sijawahi kuona trekta iko kwenye kituo cha mafuta inajaza mafuta na wakati inatumia mafuta. Kwa nini?
Swali la kizushi unauliza kwamba toka umezaliwa hujawahi kuona trekta kwenye sheli ikijaza mafuta na wakati inatumia mafuta. Mimi mwenyewe sijaona hivi kuona trekta sheli. Sijui waandishi wa habari kule Mbeya tunasema tufuire mnyambara wa Nyakyusa bakiera. Hii mbombo ngafu itoro. Kweli trekta kweli kwenye sheli zinajazia wapi mafuta? Unajua, with my 40 years on the road, let me tell you, let me frankly, niwe mkweli mwandishi wa habari wa Tanzania. Trekta sijui wanajaziaga wapi mafuta? Labda wana sheri zao.
Au vidumu. Trekta zinajazia wapi mafuta? I say, itabidi tuje tulifanyie utafiti. Kwa kweli umeuliza swali. Mimi sijawahi kukuta trekta sheli. Nimejaza mafuta kwenye sheli miaka mingi, lakini trekta kwenye sheli, unajua trekta kwanza haziko kwenye highway. Trekta zile aliwahi kuongea Julius Nyerere. Julius Nyerere baba wa taifa, Mungu amlaze mahali pema peponi. Julius Nyerere aliwahi kuongea wakati fulani, walimuuliza, alikuwa anaongea na Watanzania, sijui alimuuliza lini, lakini Julius Nyerere alisemaje? Trekta zile zina taa, si ndio? Lakini hazitembei kwenye barabara. Akawaambia zile taa, ndugu zangu wa Tanzania, wameweka ili zilime na usiku. Nyerere anasema zimewekwa taa zile, sio zitembee barabarani, zilime na usiku zifanye kazi. Sasa nyie trekta zenu saa 7 mchana mmesha nini, mnaenda kucheza nani, mmeshamaliza. Limeni na usiku. Wakati Julius Nyerere alikuwa anasema we have to run while they walk, lazima tukimbie wakati wanatembea. Kwa hiyo trekta nadhani hatuzioni kwenye sheri kwa sababu haziko kwenye barabara mara nyingi, ingawa tunakutana nazo barabarani, lakini nafikiri wana namna ya kujaza mafuta. Kwa kweli sijalifanyia utafiti. Ni swali zuri umeuliza, lakini halina tatizo. Na wenye matrekta wote Tanzania watuelewe, wasije wakatusema Instagram, wewe mchunguzi mmetuongelea watu wa matrekta. Matrekta ni chombo tunachokipenda, ni chombo tunachokiamini, ni chombo kinachotupa chakula, ni chombo ambacho ni chombo muhimu sana katika uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni swali ameliuliza, amesema la uzushi, ni mambo ya kawaida katika kuzungumza, ni jambo zuri sana, na watu wote wa matrekta wajue kwamba tunawaheshimu kama Watanzania. Kilimo tunakiheshimu, ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Wakulima tunawaheshimu, wenye matrekta tunawaheshimu, na tunawaomba waendelee kulima zaidi na trekta zao, waendelee kutupa chakula na waendelee kutulisha kama taifa. Tunajivuna, tunakula kwa sababu ya matrekta, kwa sababu ya wakulima. Kwa hiyo watu wenye matrekta tunasema big up, hongera sana, oye watu wa matrekta. Hatujui mnajaza wapi mafuta, lakini tunasema big up, oye. Tunawashukuru sana watu wa matrekta, muendelee. Kwa kweli mnatulisha, tunapata maharage, mahindi, kunde, mchele na nini. Kama mimi napenda sana kunde zile zilizowekwa nini mafuta ya nazi na nini. Watu wa matrekta mnalima. Kwa hiyo tulikuwa tunaulizana tu mtuelewe vizuri kwamba mnajaza wapi mafuta. Hatuwaoni sheli, lakini tunaamini sheli zenu zitakuwa mashambani, mtakuwa mnajaza mafuta huko vizuri na mnalima. Kazi yenu tunaiona watu wa matrekta, hongera sana na muendelee kutulisha na kuimarisha kilimo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazao ya chakula, mazao yetu ya biashara na mazao ya kuuza nje, nchi za nje, na muendelee kutuimarisha kama taifa na kama nchi. Wakulima tunawaheshimu, wa matrekta na wajembe la mkono na wa plau wote tunawaheshimu sana, na Mungu awabariki sana wakulima wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, mtazamaji wa Mwanahalisi, nimemaliza kuzungumza na Dr. Muchunguzi. Amezungumza mambo mengi sana hasa kuhusiana na masuala ya ajali barabarani. Mwishoni tumemaliza na swali la kizushi. Toka wengine hapa tumezaliwa hatujawahi kuliona trekta likijaza mafuta kwenye kituo cha mafuta. Sasa tukaona tumuulize swali la kizushi, pengine huwa wanajaza kwa vidumu au wapi, lakini tunaulizana. Sidhani kama na wewe mtazamaji ni lini umewahi kuona trekta ikijaza mafuta sheli ama kwenye kituo cha mafuta. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera leo niko na Judith na amesimama vema kweli kweli. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.